Bila kupotesha wakati, ningependa tusome neno la Bwana na kichwa cha somo, Mungu ana mpango mzuri. Mpango wa Mungu ni mzuri hata kama mambo ni mabaya, lakini mipango yake ni nini? Ni mzuri. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tutasoma Mwanzo mlango wake wa 50 mstari wake wa 20. Neno la Bwana inasema namna gani?
Mstari wa 20 unasema hivi. Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kwa wema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Anayezungumza hapo hivyo ni Yusufu. Yusufu alikuwa anaongea na mandugu zake. Na ukisoma pale nyuma ukirudi tunaangalia maisha ya Yusufu. Yusufu alikuwa anapendwa na baba yake, na upendo wa baba ulisababisha mandugu za Yusufu wamchukie Yusufu. Lakini Yusufu mandugu zake wakampangia njama hata mpaka wakamuuza. Lakini mpango wa kwanza ilikuwa ni kumuua. Hiyo mpango wa kumuua ikashindikana, wakaamua kumuuza aende akufie mbali. Lakini kule mala alienda alipitia mambo mengi sana. Ndio wana wa Israeli wakae katika hiyo nchi na furaha, walipitia mambo haikukuwa rahisi. Yusufu aliteseka sana kiasi kwamba mateso yenye Yusufu anapitia si yake, ilisababishwa na nani? Na ndugu zake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Wewe unaweza onaje uko mahali unateseka ama unasumbukana na anayesababisha ni ndugu yako ama ni mwenzako wa karibu, ndio anayesababisha wewe ufanye nini? Uteseke. Yusufu aliteseka. Ukiangalia ile majaribu ambayo Yusufu alipitia ndiye aweze kufaulu, haikuwa ni jaribu ndogo. Ya kwanza, mandugu yake walidharau yeye, na ni kwa sababu ya maono ambayo alikuwa nayo. Ya pili, wakapanga hata kumuua. Unajua, kabla mtu hajakuua anakudharau kwanza. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kabla mtu hajakutendea mabaya anakudharau. Sasa Yusufu akadharauliwa kwanza, na alipodharauliwa akakuja baadaye wakapanga njama ya kufanya nini? Ya kumuua, kwa sababu wanaona akiendelea kuishi hakika ile mpango ambayo yuko nayo mzuri itaharibika. Mpango yao itaharibika, lakini yake itafaulu. Na ndio maana Yusufu hakujua ya kwamba anapangiwa mambo mabaya. Yeye alikuwa anafurahi na wengine. Hata wewe leo hii unaweza kosa kujua kama mwenzako anafanya nini, anakupangia mabaya na wewe unafurahi na yeye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Yusufu alipopangiwa mabaya, mandugu zake wakasema ndio huyo ule mtu wa kuota. Sasa ile kitu tufanye, wacha tumkamate na tumuue. Lakini walipo, hiyo ndio mawazo ya kwanza. Wengine wakaona hapana, si vizuri tumuue hivyo, wacha tutupe shimo akufe nini pole pole. Wakamtupa hata kwa shimo. Na unajua shimo hakuna chakula, shimo hakuna maji ya kukunywa. Wakenya sasa wako kwa shimo, maana maisha wanayoishi hakuna. Akatupa Yusufu kwa shimo. Lakini pale haikuwa mwisho. Tunaona hii ni majaribu, kwa sababu Yusufu anaona na macho kila anachofanyiwa na mandugu zake. Ni uchungu ilioje uone mwenzako anakufanyia jambo iliyo uchungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Yusufu hakukomea pale, hawakukomea pale, maana anasikia hata mipango yao. Baada ya kutupa pale, wengine wakasema hapana, kuna watu tunaona wanapita na wanaelekea kule Misri, wacha tuchukue tumuuse tumsukume kule ili aende akufie huko. Wakachukua Yusufu wakamweka kwa wale watu ambayo walikuwa wanateremuka, wakanunua Yusufu na wakaenda naye. Imagine ndugu yako anakuusa na anakuusa uende kabisa, uende ukufie huko, na unaona ndi hawa kabisa wamekuusa, tena wametoa nguo ile ambayo baba yako alikupa na wakakuvalisha nguo nyingine ambayo sio hiyo.
Wakachukua nguo yako ile original na wakapaka damu, wakapelekea baba na kusema mtoto wenyu amekufa, mtoto wako amekufa. Baba alilia kwa uchungu akifikiria mambo ni ukweli. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Lakini kumbe wao walikuwa wanasema uongo mbele ya baba yao. Baba yao anafikiri ni ukweli, amekufa, amekuliwa na fisi, na kumbe wanatumia uongo, wanajua ya kwamba wameusa ndugu yao, ameenda kufa huko polepole kwa nchi ambayo hajulikani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Yusufu mwenyewe alipofika kule nchi mahali alienda, Mungu akampa favor ama kibali, na akapata nafasi ya kutumikia nyumba ya mfalme. Na alipokuwa katika nyumba ya mfalme, kwa sababu Yusufu alikuwa ni mtu wa sura mzuri, alikuwa ni mtu wa roho mzuri tangu zamani. Unajua kuwa roho mzuri unaumia sana. Alikuwa mtu wa sura mzuri na roho mzuri. Yule mke wa mfalme akawa anamhitaji nani? Yusufu kulala naye. Naye kwa sababu Yusufu akaamua kutoroka mbio, ule mama akamgeusia akasema, huyu alihitaji kunirefu. Sasa we imagine ushike bibi ya mkubwa, sijui utakuwa wapi. Wakachukua Yusufu wakapeleka gerezani, akakaa kule kwa muda akitumikia kifungo cha uongo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Yaani vile mandugu yake walimfanyia haikuishia hapo, kwa sababu wale mali yako ajulikani vizuri wanamudhihaki. Lakini tunashukuru Mungu naye alimake sure roho ya mfalme asiwe na hasira ya kuambia askari chukua risasi piga huyu. Anataka fanyie nini mama ya kwangu? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Ingekuwa saa hii risasi inalia. Lakini Mungu alimsaidia huyu akasema pelekeni jela mfanye nini? Fungeni yeye.
Mfungeni.
Wakafunga yeye, kumbe ni kumhifadhi hai. Yusufu akatoka gerezani wakati mfalme anaota ndoto. Na Yusufu alipotoka gerezani, Yusufu akakaa. Njaa ikaingia katika nchi. Na wale wana wa Israeli, nchi yenye walikuwa na njaa kali. Wakaambiwa kuna chakula iko kule Misri. Na usisahau ile ndoto ambayo ilimtoa Yusufu jela, alifafanua ile ndoto ambayo mfalme alikuwa ameota. Na Yusufu aliambia mfalme, miaka 7 itakuwa ni miaka ya kushiba, lakini kuna miaka 7 ingine inakuja ya nini? Ya njaa. Na ndio unaona hata leo hii manabii hata wanaweza toa unabii waseme mwaka huu utakuwa ni mwaka wa njaa, lakini kwa sababu watu wengi hawaamini, njaa inawapata kama wako ndani. Lakini nitakana ikiwa unabii imetoka, lazima mtu asikie na aanze kuweka stock mapema. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Yusufu aliambia mfalme njaa inakuja ya miaka 7. Swali ni je, Kenya njaa imeingia mwaka ngapi? Hata mwaka njaa hakuna. Ni hali tu iko, kwa sababu ile njaa yenye ilikuwa wakati ile, yani uko na pesa lakini hakuna chakula ya kununua. Lakini Kenya chakula ziko za kununua. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Yusufu ile kitu alifanya, akaambia mfalme, naomba uweke chakula kwa hii miaka 7 iwe stock ya kutusaidia miaka 7 zinazokuja. Wakaweka store ya chakula. Mwaka uliofuata njaa ikakuja sasa, baada ya miaka 7 njaa ikakuja. Na Yusufu najua alikuwa mwerevu, alikuwa anaenda kununua chakula mpaka kwa hizo nchi zingine akikuja kuweka store, kwa sababu aliinuliwa akakuwa waziri mkuu wa serikali kutoka kwa mateso, kutoka vile ndugu yao aliwafanya. Kwa hivyo mateso inakuinua, unakuwa mtu mwingine tofauti. Wakati mwingine usikatae mateso, usikatae machungu yenye unapitia, hiyo machungu zitakuinua ukue kiwango kingine. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kama Yusufu angeuswa na ndugu yake, kama Yusufu angepangiwa kukufa, kama Yusufu angetupwa kwa shimo, kama Yusufu angeuswa, kama Yusufu angewekwa gerezani, angekuwa waziri mkuu kweli?
Hapana.
Angepata huko.
Baada angebaki tu nyumbani. Lakini kwa hiyo yote, kitu ambayo Yusufu alifanya ni kuwa mwaminifu. Hata kama unapitia mateso aje, wewe vumilia tu, ukuwe mwaminifu kwa kipindi hicho, maana kuna kipindi inayokuja utakuwa salama. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Na hata yule anayekutendea wewe usiombee mazuri, maana yeye anakuinua uwe kiwango kingine cha juu. Yusufu sasa, ukisoma hiyo kitabu, hiyo mstari wa 50, unajua ndio unakuta Yusufu anazungumza na kusema. Anasema namna gani? 50 hapo 20. Nilikuwa naeleza tu alafu
50:20 inasema hivi. Nanyi kweli mlinikusudia mabaya,
Nanyi kweli mlinikusudia mabaya,
bali Mungu aliyakusudia kwa mema,
lakini Mungu alikusudia kwa uzuri. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
ili
Amen.
Na ndio nikasema mipango ya Mungu ni mzuri. Hata kama mtu anakukusudia kwa mabaya, hata kama mtu anakupangia mabaya, lakini hiyo mabaya wanaokupangia, hata kama utayapitia, elewa kwamba utamaliza na mpango mzuri ya nani?
ya Mungu.
Ya Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Mpango mzuri ya Mungu inakuja baada we kupitia. Mpango mzuri ya Mungu inakuja baada we kushinda. Leo hii unaweza lala njaa, lakini siku zinazokuja utalala na maelfu na mamilioni ya pesa. Kwa hivyo usione kulala njaa kama ndio mwisho wa maisha. Usione kutengwa ama kukataliwa kama ndio mwisho wa maisha. Hapana. Ama usione kusingiziwa na kupangiwa njama mbaya kama ndio mwisho. Yuko Mungu ambaye ako na mambo mazuri juu yako. Haijalishi ni nani huyo ako na mabaya juu yako, lakini mtegemee Mungu aliye na mazuri juu yako akusaidie kutoka katika shida ambazo uko. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Yusufu angepitia aliyopitia, leo hii Yusufu angekomboa wana wa Israeli. Na akaleta wana wa Israeli. Sasa ndiye anawaambia, nyinyi mlikuwa mmenipangia mabaya, lakini nashukuru Mungu ambaye alikuwa ananipangia nini? Mazuri.
Mazuri.
Sasa wakati mtu anakupangia mabaya, Mungu anafanya nini? Anakupangia mazuri. Mtu akikupangia mabaya, Mungu anakufanyia nini? Anakupangia nini? Mazuri. Sasa elewa ya kwamba mahali popote ulipo, hata hapa kanisani, chochote unachopitia na mabaya yote ambayo mtu anakutendea, elewa ya kwamba kuna Mungu anayekupangia nini? Mazuri.
Mazuri.
Wewe kaa tu kwa Mungu ukijua yeye ndiye ananipangia mazuri, na huyu anayenipangia mabaya, hii mabaya yatafika mwisho. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Hii mabaya ambayo ananipangia ndio inaniinua. Yusufu angepangiwa mabaya hangeinuliwa. Hata wewe ndio mji huu ujulikane, lazima wakupangie mabaya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Ndio mwisho waseme huyu tulimjua hivi, lakini tunashangaa Mungu amemtoa pale na amemweka mahali. Kwa hivyo usihofu, usibabaike, maana yuko Mungu anayekuinua. Naomba tusome kitabu cha mwisho alafu tuombe. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 9 mstari wake ni wa 19.
Mstari wa 19 unasema hivi. Maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nilijifanya mtumwa wa wote ili nipate watu wengi zaidi.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Unajua Paulo, huyu ni Paulo ndiye anazungumza. Ni vizuri kujuanga ni nani anazungumza katika maandiko. Anayezungumza hapo ni Paulo, anaambia watu, mimi ilibidi nikae nikuwe hivi ili nikaweze kupata watu. Saa ingine ni vizuri uingiane na watu ili uweze kupata watu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Unaingiana na watu. Paulo anasema mimi nilienda nikaangalia mahali fulani vile watu wanakaa, nikakaa kama wao, na ndio nikaweza kupata watu. Kwa hivyo hii inaongea na kiongozi. Ukiwa kama kiongozi uko kanisani ama uko nyumbani kule, elewa ya kwamba watu ndio uweze kupata watu, wewe nitakana ujishushe kwanza. Jishushe mpaka chini ili uweze kupata watu. Enda na watu kama watu wa level ya chini, enda na hawa vile walivyo chini. Kama ni watu wa level wa juu, enda na hawa kama walivyo wa juu.
Na watu wote chukua kuwa ni sawa. Aliye na vitu na asiye na vitu wote wawe sawa machoni pako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na ndio hapo Paulo anasema mimi nilienda hivyo na nikaweza kufaulu kupata watu wengi. We kiongozi ambaye uko kanisani, we kiongozi ambaye uko nyumbani, ndio uweze kupata watu lazima ukae kama hawa watu. Usiwadharau, usiwakatae, kaa na hao na ufanye vile wao wako, na utaweza kupata watu. Maana unapokuwa na watu, Mungu anafurahi, maana wao wanakuinua. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Katika maisha ambayo tunaishi leo hii, mambo mengi yanakuwa ni magumu, lakini yuko Mungu anayesimama. Yusufu hakujua mwisho atamaliza akiwa bila alivyokuwa. Na tunaona pale anaambia mandugu yake, nyinyi mlinipangia mabaya. Na Yusufu mahali popote alikuwa anaenda, alikuwa anakaa kulingana na watu wa area hiyo. Lakini hafanyi tabia ya watu wa area hiyo. Lakini anakaa kama watu wa area hiyo. Na alikuwa kijana mzuri mpaka aenda apate nafasi kwa nyumba ya mfalme. Hata we leo hii kuwa mtu mzuri. Unapokuwa mtu mzuri na Mungu anakusaidia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo tunashukuru Mungu katika hiyo nafasi. Huenda wewe maisha yako yanafananishwa na Yusufu leo hii. Huenda ndugu zako, jamii yako, watu wa karibu na wewe, marafiki zako, hata katika familia unayoishi kuna changamoto kama hiyo. Lakini simama ukijua ya kwamba baada ya hiyo changamoto Mungu hako na mpango mzuri. Mungu hajakuacha. Yusufu angesema mbona Mungu umeniacha? Hakumwacha, alisimama. Na ni hivyo ndio inatakana sisi nazi tusimame ili tukaweze kuona mpango mzuri wa Mungu. Na tutaona ushindi wa Mungu juu ya maisha yetu. Usihofu, usikatae kutafuta Mungu kwa sababu ya hali ambayo huko. Usikatae kutafuta Mungu kwa sababu ya jinsi mambo yalivyo. Lakini yuko Mungu ambaye atakuinua. Yuko Mungu atakaye kusaidia. Kwa hivyo tusimame tupate wimbo alafu tuka.